Kuna aina za maagano mengi na zimeandikwa kwenye Biblia. Kuna agano ambalo nitakuonesha, agano la mtu na mtu, na lipo kwenye Biblia kabisa, na unaweza ukaweka na mtu na lile agano, nitakuonesha namna ya kuliweka na lile agano likaendelea kumdai yule mtu. Lakini kuna namna nitakufundisha namna ya kuweka agano na nafsi ya mtu. Kwa mfano mimi na mama mchungaji tuna agano, ili ni agano la mtu na mtu, ndio nitakaloanza kukufundisha kesho Jumatatu. Unaona eh? Tuna agano la ndoa, na hilo agano tumetamka mpaka nini? Kifo kitutenganishe. Na hilo agano lina alama, alama zake tatu. Mabinti wangu wa single ladies jana niliwagusia, nitaongea kwa mafumbo sana. Agano la kwanza ni agano la sadaka mbele za Mungu, ambalo tukiwa tumevaa suti, yeye kavaa shela, tulitoa sadaka madhabahuni. Hilo ni agano ambalo tuliweka na Mungu. Agano la ndoa yetu tuliweka na nani? Na Mungu, pamoja na yale matamko. Alafu agano la pili ni agano langu mimi na yeye, ambalo ni agano la pete. Mimi nilimpa pete yangu na yeye akanipa pete yake. Alafu kuna agano la tatu ambalo hili watu wazima naomba mfungue akili. Sawa eh? Linahusisha damu ambayo mwanamke anaitoa kama alama kwa, mnanielewa eh? Sasa kuna mabinti ambao walishakabidhi tayari lile agano kwa watu wengi. Kwa akija kuolewa anaolewa kama mke wa mtu mwingine. Ndio maana nikamwambia kuna mabinti wanaomba Bwana tupe mume, Bwana tupe mume. Mungu akiwaangalia anaona mbona tayari agano lako ulishampa Juma, ulishampa James zamani. Mungu akiangalia anakuona wewe ni mke wa mtu. Sasa bahati mbaya mabinti wengi hawajui kutangua lile nini agano, ili wawe huru sasa wasubiri agano jingine. Nimekanyaga kebo. Habari yako Melania? Bwana Yesu asifiwe. Hai wadada, hai mabinti zangu, hai. Wanaume wengi wameoa wake za watu. Nani anaelewa maana ya harusi? Harusi sio ile sherehe, ile ni ndoa. Ndoa huwa inatangulia ana mele meta, alafu harusi huwa inafuata baadaye, na harusi huwa iko kwa mwanamke tu. Nadanganya? Unataka nizungumze harusi ni nini? Ngoja tuzungumze kwa sababu hiyo inaeleweka. Harusi ni bikira, ndio maana ya harusi. Wananiangalia kwa jicho la usinipite Mwokozi. Vijana, mmefunga ndoa na wanawake wangapi? Vijana wangu wa kiume, tuanze tuongozane sala ya toba. Na mabinti, mlipeleka wapi harusi zenu? Bwana unikumbuke, unione Bwana, nionekanie Yesu. Akuonekanie vipi? Anakuambia wewe mbona tayari unataka nini? Mwanaume wako ndo kakuchiti kaenda kuoa mtu mwingine, nenda kafumanie. Kuna agano uliwahi kuweka. Ile harusi imewekwa purposely, ndio maana ina namna yake. Najaribu kuweka vitu sawa, lakini ni muhimu tuongelee hiki kitu ili watu wajue umuhimu. Na moja kati ya kitu, ndoa nyingi hazina utulivu. Ndoa nyingi hazina utulivu, magomvi, kufumaniana na nini mara kwa mara, kwa sababu moja. Unakuta mwanamke anamlalamikia mwanaume wake kwa kuchiti. Oh. Lakini yeye ni mke wa mtu pia, anachiti na yule mwanaume aliye naye, akidhani ni mume wake wa ndoa. Kumbe kuna agano moja liliharibu mahali na hajawahi kutubu wala kutengeneza, kutangua lile agano. Ni mke wa mtu ambaye ameolewa na mwanaume mwingine. Kwa kuna agano hapo linamvuruga. Kwa huyu mwanaume na yeye anakuwa ni kiguu na njia, kwa sababu liko agano wewe ulianza kuharibu. Unajua Mungu ni Mungu wa haki. Watu hawajui.
Kama ambavyo wewe umezingua huku na yeye huyu anazingua. Sasa huyu anazingua mara nyingi, wewe muda huo labda ulishatulia, lakini yeye kwa nini wewe pia huku ulifanya nini? Na hujawahi kulalamika. Na niangalia kwa upole. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti, inabidi kesho mje tuombe. Kuna ndoa yako haijaseto mahali kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Kuna wengine mliolewa mko form 2. Ndio. Wengine mliolewa mko form 3, wengine darasa la 6. Ukaingia agano na mwanaume, alama. Pa. Lazima ni muhimu. Na mimi tutafanya maombi. Tuna mpango single ladies, nitakuwa na ibada ya mabinti tu. Jumamosi ya wiki ijayo nina kikao na wasichana wa Dar es Salaam. Wale ambao mliwaona walikuja kwenye mkesha, mabinti ambao hawajaolewa. Lakini tutapata pia baadhi ya wamama, tutawaruhusu waingie. Alafu tutakuwa na toba. Tutaongoza toba na rehema kwa ajili ya maagano yaliyotendeka enzi za ujana kabla haujaimbiwa anamelemeta. Unajua principles za sisi wachungaji, tunatakiwa kabla ya kufungisha ndoa tuhakikishe hii ni harusi ama ni ndoa. Kama ni ndoa peke yake haina harusi, maana yake bibi harusi anatakiwa avae shera inaitwa off white, isiwe nyeupe. Au tunamvalisha shera nyekundu kabisa, anakuwa kama kavaa nguo za waganga wa kienyeji bibi harusi. Na mimi kwa sababu mama mchungaji yupo, jiandaeni, ndoa ambazo naenda kufungisha sasa hivi mtakuwa mnazijua kwa alama ya nje. Bibi harusi akivaa shera nyeupe, basi mtakuwa mnajua kwamba huyu ni bibi harusi, sio bibi ndoa. Na yule ambaye tutamvalisha off white, mtakuwa mnajua huyu anabariki ndoa, hafungi harusi. Kufunga harusi manake harusi iwepo, agano likawe la kwanza. Wazee wa mila walichokuwaga wanafanya ili kuhakikisha kwamba harusi ipo, wazee wangu mtakubaliana na mimi, mzee Sibanilo, walikuwa wanatandika afu zinatafutwa shuka nyeupe zote inawekwa, wanawapisha kidogo. Kwa hiyo mtajua wenyewe, ili umstiri mke wako unatafuta kiwembe, unachana, unamwaga ile damu basi. Ila wakikuta hamna harusi wanarudia mahali, wanakuja kuchukua mahali zao. Jamani, yapo hayapo? Mbona mniangalie usoni, mmeambia mnaniangalizia kwenye TV, niangalie. Yani hapa hapa live live. Haleluya. Sehemu zingine, mila zingine unakuta baada ya ile ndoa ikishafungwa, wakati wa kuikagua ile harusi sasa, mme na mke waliooana wanaikagua, unakuta bibi yuko pale anaangalia kwa macho, yaliyomo yamo au hakuna maajabu. Bibi akigundua maajabu hakuna, binti alishafunga agano na mtu mwingine, basi inaondoka. Kwa moja kati ya kitu ambacho wasichana wengi wanateseka, na mimi niliwaambia open bila kupepesa macho, ni agano. Lakini wapo vijana pia ambao wana maagano na mabinti, walipewa ile alama ya agano ya ndoa ya harusi, wakawadhurumu, wakawaacha, wakaenda kuoa wanawake wengine. Kwa hiyo leo tukisema tupitishe ambush, wanaume wengi wameoa wake za watu.